Naam, nimeweza kusogezea video za kutombana au staili za kutombana kwa mwanaume ambaye ana uboo mkubwa. Ifahamike wazi kwamba kwa mwanaume mwenye uboo mkubwa inapelekea kuumiza wanawake au kumuumiza mwanamke anapokuwa anafanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kufahamu kwamba sio kila staili ambayo unaiona kama una uume mkubwa inafaa kuitumia. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kufahamu kwamba nimekusogezea staili tano ambazo utakuwa unazitumia endapo kama utakuwa na uume mkubwa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujua kwamba hizi ni staili ambazo zitakufaa sana kama unajitambua una uume mkubwa. Staili ya kwanza ni baba na mama staili. Hii staili ni kwamba mwanamke analala chali na mwanaume anakuwa juu yake, na ni staili ambayo inafaa sana kwa wanaume ambao wana uboo mkubwa kwa sababu mwanamke akiwa ameshatengeneza uteute, unapoingiza unakuwa kwanyui zaidi kwenye kuma ya mwanamke. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu kwamba hii ni staili mojawapo nzuri sana ya kuweza kuitumia kama una uume mkubwa. Na pia staili ya pili, kifo cha mende. Kifo cha mende ni staili ambayo inazoeleka sana, lakini ni staili ambayo haiumizi mwanamke endapo kama una uume mkubwa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kufahamu hilo. Na pia staili ya tatu, ubavu staili. Hii staili ambayo ni mwanamke analala kiubavu, alafu wewe unapitisha nyuma yake unaingiza uboo, lakini usikandamize sana. Hakikisha unaingiza lakini haukandamizi sana kwa sababu una uume mkubwa. Ni staili ambayo pia inafaa kwa mwanamke au mwanaume mwenye uboo mkubwa. Na pia staili nyingine ya kujipakulia mwenyewe ni kwamba mwanamke anakalia uume halafu anaanza kujipakulia yeye mwenyewe anachokihitaji. Sio kwamba ataingiza yote, hapana, anapakua kile ambacho anaweza kuikihimili, alafu ni staili mojawapo nzuri sana, haitoweza kumuumiza. Na pia staili nyingine ya mwisho, usiingize yote, ni kwamba unapokuwa mwanamke amelala kifo cha mende, unakuwa unaingiza taratibu kana kwamba hutaki. Hii ni staili mojawapo nzuri sana ambayo mwanamke atapata maumivu na pia hata wewe hautaona kama mwanamke anaumia. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kufahamu kwamba hizi ni staili tano ambazo unatakiwa kuzitumia ili mwanamke kama unaume mkubwa asiweze kupata maumivu. Kwa ushauri zaidi na video za kutombana, nitumie ujumbe WhatsApp kwa namba 06 58 59 52 19. Kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 6 58 59 52 19, utapata mafunzo yote na ushauri zaidi.